Sawa?
Kwa sababu gani?
Tuko uwanjani kiongozi.
Hapa ni uwanjani.
Hatuwezi kuifunga, tuko uwanjani.
Shida nini?
Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona sasa ni mashabiki ambao wanataka pesa zao, viingilio, kwa sababu hapa kulikuwa na kiingilio. Kwa hiyo ndo kama hivi wanasema wanataka hela yao. Nipo na mashabiki hapa ambao wameingia kwenye uwanja huu na kikubwa wanataka pesa yao ambayo imekuwa kama kiingilio katika mchezo huu wa robo finali kati ya Ngara Star na Benako Star. Mtazamaji, nikuache upate kujionea moja kwa moja kutokea hapa. Lakini hebu ngoja niongee na huyu, njoo kidogo. Mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh. Na unasubiria nini hapa?
Kama kawaida. Nataka jero langu, mimi sitaki hela nyingine, ni jero.
Unataka jero yako?
Jero.
Kwani imekuwaje?
Kwani mechi hailishwe? Kwani washikaji wafungiwe?
Kwani mmeambiwaje kuhusu pesa yenu?
Wanatuambia kwamba hela haionekani. Haionekani vipi tumetoa hela?
Mmeambiwa imeenda wapi?
Hatujui, watuambie matumizi ya hiyo hela imeenda wapi. Mimi siwezi kujipinda kule nanyoa wateja, natafuta hela, alafu nilete hela hapo wanizingue, watupe hela yetu.
Sawa, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Kama kawa.
Naye nani, mshabiki au ni nani?
Mimi mshabiki.
Umelipa kiingilio?
Nimelipa kiingilio.
Mpira umemalizika au umeahirishwa, hamjaona chochote. Labda wewe unasubiria nini na una maoni gani?
Mimi ninachosubiria tu ni hela kiingilio niliyotoa, kwa sababu mechi imeahirishwa, siangalia burudani ambayo nilikuwa naitegemea. Mechi imeahirishwa from nowhere, mimi sijawaelewa mpaka sasa hivi. Ambacho nadai sasa hivi ni hela yangu tu wanirudishie basi.
Kwa tukio ambalo limetokea hapa la mchezo kutochezwa, wewe labda unazungumziaje, pia unashauri nini viongozi wa mpira hapa wilayani Ngara?
Yaani niseme kwamba viongozi wa huku hawana uungwana. Yaani kitu walichokifanya sio ustaarabu kwanza, kwa sababu walibidi wakae wazungumze na timu waelewane, bana, mmechelewa sawa, mmechelewa. Faini wameshatoa, wamewatoza faini na mechi wakailisha. Hicho ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu wameshatoa faini, wameshapokea, yani niseme kama wameshapokea rushwa sawa, lakini wakailisha mechi. Ni kitu ambacho hakipo. Yani sisi kama mashabiki hatujapenda, kwa sababu wangekuwa wanataka kuahirisha mechi wasingepokea ile pesa, wangesema tupokee faini yenu, mechi tunaahirisha, lakini wamepokea rushwa na bado mechi wakailisha. Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi mashabiki hatuelewi, tunadai tu haki yetu basi.
Unawashauri nini viongozi?
Viongozi yani wamefanya kitu ambacho sio. Kama mechi, naomba hiyo mechi ikachezwe hata siku nyingine, wapange tu tarehe mechi ikachezwe.
Sawa, umeshapata hela yako kwanza?
Sijapata bado, tumeandamana hapa, tunataka hela yetu.
Malizia kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Nevius Abbas, natokea mkoa wa Kagera, wilaya Kyerwa.
Kerwa.
Yeah.
Mpaka hapa kuangalia mpira
Mpaka hapa nimekuja kuangalia mpira, nimetokea wilaya Kyerwa na nimekosa burudani.
na umekosa burudani. Pole bwana.
Nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona hali halisi iliyopo hapa katika uwanja huu wa Kabanga, Mgambo Kabanga, na mashabiki. Naona kuna blaza, wewe ni shabiki? Ngoja niongee na huyu hapa.
Naam kaka mkubwa.
Mambo vipi?
Fresh kaka.
Unaitwa nani?
Lucas aka Juju.
AKA mshabiki wa timu gani?
Juju. Ngara Star.
Ngara Star.
Ndio.
Unazungumziaje hali halisi ya iliyotokea leo?
Ah bana kaka, hizi fitina tu za michezo kaka. Kwa kama ni fitina za michezo, wanaodai haki yao wapewe. Ndio kaka, yani hapo.
Na wewe ni shabiki?
Ndio kaka.
Ushapewa hela yako?
Bado.
Kwa unasubiria?
Ah, mimi kaka hata wakitaka wakae nao kwa sababu hoja yangu ilikuwa ni mpira sijauona, afu buku sio kubwa sana, tutatafuta tutapata nyingine. Lakini kipindi kingine wajirekebisha, ama swala madogo madogo yasio yanatokea. Haiwezekani mtu anaocheza mpira anatoka Geita, sababu ni timu ya Ngara Star akamwambia yuko Geita, wanafika hapa mapema, afu timu iliyoko karibu Benako iko ndani ya wilaya inachelewa. Hilo ni swala la ajabu sana.
Kwa maoni yako ni yapi kwa viongozi?
Maoni yangu kwa viongozi, kama wana uwezo wa kurudisha hela watu warudishe, kama hawana kaka waseme sisi hela yetu tumeshaigawana, tumelipa kutokana na mapato yaliyokuwa mtozwa na watu ambao tulikuwa tumeshawapa, tusaidia kutoa huduma, tumeshawalipa na hela imeshapungua, hela yenu yote haitoshelezi. Waliseme swala lijulikane, waruhusu watu waende kwao. Unajua wabongo tunazoea, tushazoea, ukimwambia mtu kichoko kwenye yake anakuacha tu unaenda zako.
Malizia kwa majina yako.
Juju aka Lucas.
Lucas. Asante sana mtazamaji bwana, namaliza hivyo na mashabiki. Mashabiki ni wengi, lakini mwisho wa siku tunaishia hapo. Anko G anakuchukua moja kwa moja na mashabiki waliotoa viingilio vyao wanataka kupata pesa yao. Mimi ni Mwafrika nyuma kamera hapo Anko G kutoka katika uwanja wa Mgambo Kabanga. Asante, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali.
Sawa.
Kwa sababu gani?
Tuko uwanjani kiongozi.
Hapa ni uwanjani.
Hatuwezi kuifunga, tuko uwanjani.
Shida nini?
Sasa sheria gani huyo?
Mwambie kama sisi wa Kabanga tuna mechi nyingine hapa Rusumo.